Pata fursa ya kufuatilia maagizo ambayo nimeyatoa siku ya Jumatatu na katika ziara yangu ya awali ambayo tulikwenda pamoja, ambayo tutembelea miradi ya elimu, afya pamoja na eneo la kitengo cha biashara. Sasa leo nilikuwa napita asubuhi kabla ya kuja kazini nikajiridhishe maagizo yangu. Kwanza nilianza kituo cha afya Kange. Kituo cha afya Kange tulipata zaidi ya milioni 600 kutoka serikali kuu kwa ajili tujenge kituo cha afya. Katika mazingira yaliyopo pale tulikuwa na zahanati ya Kange, maanake tume upgrade kuwa kituo cha afya. Na zahanati ya awali yalikuwa anatumia maeneo ya stendi ya Kange. Kama unakumbuka kuna majengo pale iliwekwa kwa ajili ya wenzetu wakatishaji tiketi, lakini kutokana na watu kutotumia yale maeneo tukaweka zahanati kwa muda pale. Kwa hiyo sasa wanapopata majengo mazuri yanakuwa rahisi sasa wao kuhamia pale kuweza kutoa huduma. Na unaposema kituo cha afya, maana yake katika utaratibu wa tiba pamoja na afya kuna huduma ambazo zitatolewa pale, ambao huduma zake zitakuwa ni zaidi ya kwenye zahanati. Kwa mfano, kutakuwa na jengo la mama na mtoto, kwa maana mama hataenda tena kwenye hospitali kujifungua, atajifungulia pale. Lakini kuna kitengo cha maabara pale, tuna OPD, maana yake jengo la wagonjwa wa nje. Kwa huduma zitaboreka, na tukaona pia tuanzishe ujenzi wa sehemu kwa ajili ya kufulia. Ndio maana pale kuna msingi umeanza. Kwa hiyo mimi nimejiridhisha kutokana na maelekezo yangu ninayoyatoa. Kumbuka naletewa malipo hapa, wanaenda kukagua vifaa ni watu wengine kwa mujibu wa force account. Sasa yale niliyoyaona kwenye file lazima nikayathibitishe kule ninapokwenda. Kwa hiyo nimejiridhisha bila shaka katika eneo la kituo cha afya Kange. Lakini pia nilipata nafasi ya kwenda hospitali ya wilaya. Nilikuwa naenda kujiridhisha kama umeme umeingia kwenye zile wodi. Lakini good luck nimehakikishiwa kabisa na mafundi umeme pale kwamba saa 2 usiku mimi nitapita kuona kwamba umeme umefanya nini, umewaka. Lakini kinachofuatia kuanzia kesho ni usafi, kupanga vitanda vizuri, kuhakikisha mafeni yanawaka katika wodi zote, kwa sababu wodi mbili zile mafeni bado hayajafungwa. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa kupunguza mzigo kwenye zile wodi zinazotumika kujifungua kina mama, kwamba mama baada ya kuhudumiwa lazima aende mahali pengine kupumzika. Kwa hiyo nimejiridhisha bila shaka, na walkway nilikuta kasoro kidogo katika ujenzi, nimewaambia wasiweke udongo, waweke mchanga ili kupunguza matundu wakati baada ya kumwaga zege. Lakini kwa ujumla wake naweza nikasema niwapongeze sana wenzangu kwa hatua waliofikia. Tuna parking ya malori pale, kama mlivyofika mlivyoona idadi ya malori inaongezeka, lakini nilipokea malalamiko kutoka kwa madereva kwamba pale hakuna maji kwenye choo pale pamoja na choo cha stendi. Kwa hiyo nikawapa masaa 24 maji yao yamekwenda pale. Hatuwezi kulipa maji wakati tuna kisima. Sasa kile kisima tulichimba cha nini? Kwa hiyo baada ya masaa 24 niliyoyatoa siku ya Jumatatu, jana walinitumia picha, nikasema hapana, lazima nikajiridhishe. Kwa hiyo kwenye hilo lazima niwape kongole watumishi waliohusika, na unaona wanaendelea pale. Kwa hiyo sisi pale tunaachana kabisa na maji ya Tanga UWASA. Tutakuwa na maji ya kwetu kuhakikisha full time tunapata maji, iwe stendi, jengo letu lile kubwa pamoja na lori parking. Na umeona wamesafirisha kwa zaidi ya mita 3,000 au 5,000 kutoka kwenye kisima mama, lakini tumetumia tu milioni 5,300,000. Sasa milioni 5,300,000 ukiangalia unalipa kwa mwezi pale maji ni kiasi gani? Kwa hiyo umesha save budget. Ile fedha iliyokuwa inakwenda pale itakwenda sehemu nyingine kuhudumia mapengo yaliyopo. Lakini pia nilipata kutembelea jengo letu lenyewe lile la Samia Business Park. Nimewapa maelekezo pale, tunatakiwa tuweke system ya solar backup ambayo itakuwa na solar, kutakuwa na hizo battery, lakini sio betri za kawaida. Tunataka betri ambazo ni za kisasa ambazo zinaweza kutunza moto mwingi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mchana tunaweza tukatumia umeme wa TANESCO, lakini usiku tutatumia umeme wetu. Kwa hiyo nimewapa maelekezo hayo. Lakini pale pia kwenye kituo cha maroli tumesema zile taa ambazo zina mara nyingi zinatumika uwanja wa mpira tuziondoe, tuweke taa za sola. Sisi mjini tumebadilisha taa nyingi sana za sola. Kwa zile za zamani tunatakiwa kuweka taa pale karibu 30.
Lakini pia mmeona tumefunga kamera pale kuongeza ulinzi. Lakini nimeona changamoto ambayo madereva hawakuisema pale, wakitaka kula ni lazima waende kwenye jengo lile kubwa, umeona, au waende Pongwe kwa mama ntilie. Sasa tukasema hapana, lazima tuweke eneo la kupumzikia madereva pale la kimvuli, lakini pia kuwe na some sort of shade ambayo mama ntilie hata akiwepo anaweza kupika pale ili wale wapate huduma za awali. Na yenyewe nimetoa deadline. Ina maana wiki ijayo Alhamisi nitatembelea pale kuona hayo maelekezo kama yamefanyika. Soko letu la machinga, mkandarasi anataka kuwezeka bila kupiga rangi. Tukarudi kwenye mkataba tukamwambia ni lazima upige rangi. Usitake kuchenga neno painting. Painting manake lazima kwanza uweke red oxide alafu baadaye uweke rangi iliyokusudiwa. Kwa hiyo kwenye kipengele hicho anaendelea vizuri kwa rangi, lakini bati mmeziona ziko site na yenyewe tumewaambia ikifika Jumatatu basi pale pawe pameshaezekwa. Kama wana madai yoyote basi walete madai yao tuweze kuwalipa, tuweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake naweza nikawapa asilimia 90 wamefanya yale ambayo yamekusudiwa. Hasara ambayo watakayoipata kubwa kutokwenda kwenye jengo lile la Kange ni kwamba watakuja wageni, wataona ile fursa, wataichukua, alafu baadaye wao watakuwa wapangaji katika wale wageni. Ndio kinachokwenda. Tusidanganyane kabisa. Kama soko la machinga likimalizika, viongozi wa machinga hawezi kubali machinga wabaki mjini, lazima watakwenda pale. Pale tunajenga kituo cha daladala, patachangamka, tunafunga kile kituo cha Pongwe kule. Malori yatakuwa yanapaki. Kwa hiyo wao wananchi, ile ni fursa yao. Halmashauri hii ni ya kwao. Mimi nipo kiongozi, nimekuja naonyesha dira kwa kushirikiana na wao ndio tunafanya yale tunayoyafanya. Kwa hiyo wao ni wajibu wao, ni wanufaika wa kwanza. Lakini ukienda kwenye mfumo, kwenye maombi, tunaweza kusema zaidi ya asilimia 75 watu wameshaleta maombi na wengine wameanza kufanya biashara pale. Kwa hiyo tukasema hawa waliokushaleta maombi tuwaandalie mikataba sasa ili waanze kulipa. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na viongozi wao, maanake tuna viongozi wa wafanyabiashara, tuna viongozi wa wasafirishaji, lakini tuna viongozi wale wa machinga. Sasa hao wote sisi tunaweka pamoja, tunawaeleza jambo kwamba hapa tunataka kuhama, tunahamaje? Wao ndio wanatoa mpango kazi. Kama pale pakichangamka utaona gari basi linakuja mjini linafuata nini? Kwa hiyo hata vile vituo vyetu pale kama Ngamiani patabadilika, patakuwa ni kituo cha daladala tu, sio tena mabasi ya kwenda mbali. Hata hiki kituo kilichokuwa Mwembe Mawazo, watu watahama wataenda Amboni na wengine watahama hapo Ngamiani wataenda kule Mwako kwa ajili ya kwenda Pangani. Kwa hiyo utaona sasa yale maeneo ya nje yatakuwa yanafunguka kiuchumi. Sio wote tujazane kwamba barabara ya kwanza, barabara ya pili, barabara ya tatu, hapana. Kuna fursa kule nje ya mji.